Vipi rafiki, katika siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi gani unaweza kutengeneza effect ya picha kama ina dropping effect, mfano kama hivi inavyoonekana hapa kabisa. Tutahakikisha nimefungua picha zangu ambazo naenda kuzitumia. Nitatumia picha ya kwanza ambayo ndio hii hapa. Picha ya pili itakuwa hii ya watercolor splash. Hii unaweza kuidownload mtandaoni Google unaipata. Alafu na hii dropping paint hii hapa na yenyewe pia unaweza kuipata mtandaoni. Moja kwa moja hapa nitaenda kwenye picha yangu ambayo nitaenda kuitumia ambayo ni hii hapa. Baada hapa nataka nitengeneze background ya hii picha. Nitakachofanya kwanza, nitaenda kwenye create new layer. Hii layer nita create, nitaiweka chini ya picha. Baada hapo nitachukua bucket paint tool ambayo ndio hii hapa. Hapa nitabadilisha rangi iwe nyeupe, alafu nita paint. Ukiangalia hivi tayari picha yetu ipo kwenye background nyeupe. Nitakachokifanya nitaenda nitachukua hii dropping pump effect, nita select move to, nita move, nitaileta kwenye, no, sijafungua hapa, logical move, nita unlock, alafu then nita select move to, nita move, nitaileta kwenye hii picha, nitaiachia. Sasa hivi ukiangalia kama hii picha imekuwa kubwa, nitabonyeza control T ku transform. Nita transform kama hivi. Baadaye nitaipandisha mpaka maeneo hapa. Nitakachofanya baada hapo nitabonyeza okay. Sasa hii picha nataka iwe juu ya hii picha ya huyu kaka. Ngoja tusubiri transformation take place. Baada hapo nitaichukua nitaimove kwa juu hivi, au nitaishusha chini yake hapa. Baada hapo tunaona hii picha imekuja juu. Nitakachokifanya nitaenda kwenye, nitaibadilishia blend mode yake. Nitatoka kwenye normal nitaipeleka kwenye lighten kama hivi. Lakini sasa nataka ni transform kidogo angalau ionyeshe shape nzuri. Nitabonyeza control T kwenye keyboard, alafu nitai transform kidogo hivi kama hivi. Baada hapo nitabonyeza okay. Nitakachofanya sasa, nataka hiyo picha ya mtu angalie mkono wake wa kulia, sio mkono wake wa kushoto. Nitakachofanya nita select, nita shift click, nita select mpaka hapa. Baada hapo nitabonyeza control T. Nikishabonyeza control T, nita right click hapa kwenye screen hapa, nitaenda kwenye fit horizontal, itakaa kama hivi. Baada hapo nitabonyeza okay. Ukiangalia hapo nataka niweke sasa ile effect ya dropping ya kama nani ile ya water splash kwa nyuma yake. Nitakachofanya nitaenda kwenye hii watercolor, nitai open. Baada ya open nitai move na yenyewe, nitai move, nitaileta mpaka hapa kwenye picha yangu, nitaiachia na yenyewe nitai transform. Nitabonyeza control T ku open transform tool, then nitai transform kama hivi. Baada hapo nitabonyeza okay ili kuikubali. Sasa nataka hii picha ikae chini ya hii hapa, ya hii ambayo ina effect ya dropping. Nitaiselect, nitaishusha mpaka hapa kama hivi, imekaa nyuma. Na jinsi gani unaweza kutengeneza hii effect ya dropping effect kwenye picha ya mtu au kitu chochote kile. Inaweza kuwa text au maneno, mfano picha kama hivi au kitu kingine ambacho unaweza kuamua wewe ukifanyia effect. Asante kwa kuwa nami katika siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.